Mtazamaji wa Bongo Touch, karibu tena. Mara ya mwisho tulizungumza na Dudu Baya kuhusiana na kuondoka kwa Lava Lava pale WCB, na leo hii wamethibitisha kwamba Lava Lava ameondoka WCB, kajiondoa WCB. Sasa tulishazungumza mengi sana na kuna baadhi ya watu wakawa wanatoa maoni yao, na Dudu Baya ni mmoja kati ya watu ambaye aliweza kuzungumzia hilo swala kuhusiana na uwepo wa Lava Lava pale WCB. Kuna baadhi ya watu walisema WCB Lava Lava ni kama yeye ndo kamlipa Diamond Platnumz ili awepo pale. So niko hapa na Dudu Baya kuzungumzia sababu za kwa nini Lava Lava kajiondoa WCB. Na Dudu Baya, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea ni kuthibitishwa kwa Lava Lava kujiondoa WCB. Wengi wanatamani kufahamu sababu, lakini kabla hatujafika kwenye sababu za kwa nini Lava Lava kaondoka pale, kwa wewe binafsi unaonaje kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa msanii Lava Lava, na labda ulikuwa ushawahi kukiona, kwa sababu tushawahi kuzungumza mambo mengi sana, na nini haswa ambacho kinaweza kikawa chanzo cha Lava Lava kujiondoa pale?
Kwanza nianze kama interview nyingi nishai kufanya 2018 nilivyokuwa na Wasafi, nishakaa na Diamond, Lukamba na Said Fella. Nikawaambia kuna nyakati zinafika Wasafi mtaanza kumomonyoka, yani kusambaratika mmoja baada ya mwingine. Na kweli hawakunielewa wakati nimeongea, sababu mimi nikizungumza kitu huwaga nina maono kwamba hichi kitu kitatokea, au nikikuonya je, usifanye kitu fulani ukafanya, maana yake itakutokea puani, au nikwambia hiki fanya utafanikiwa, na kweli unafanya nini? Unafanikiwa. So niliwaambia Wasafi hawakunielewa wakati huo, lakini walikuja kunielewa 2019 tukiwa the same hotel pale pale Golden Crest Mwanza. Sisi tulitangulia siku ya Ijumaa, show ni Jumamosi, Jumapili turudi Dar es Salaam, lakini walishangaa kwenye msafara Harmonize hayupo. Siku ya Jumamosi akadondoka asubuhi na ndege na kundi lake na jembe ni jembe. Alafu chumba alikuwa amewekewa pale pale Golden Crest kwa sababu wasanii wote tulikuwa pale, lakini ya kulala akawa tayari ameshachukua chumba chake wapi? Mwanza hoteli pamoja na timu yake. Lilitokea hilo, ndo wakaporomoka juu kule korofani, wakina Said Fella, wakina Lukamba, wakina Leo ya vipi bwana mwana, nikaambia mkumbuke mwaka jana niwaambia nyakati zenu za kusambaratika haziko mbali. Kuna watu watahakikisha nyinyi mnafanya nini? Mnasambaratika. Na kweli ikawa hivyo. Diamond akawa mpole sana, ndio tukarudi hapa Dar es Salaam. Sallam SK akahojiwa akasema kiukweli kwenye mkataba Harmonize yuko WCB, lakini kiroho hayuko WCB. Ushanielewa? Maana yake ni mtu ambaye haitaki WCB. Kwa nafikiri walimalizana kama mlivyoona. Tukaenda baadaye gia ikabadilishwa angani na Rayvanny akatoka. Tukaona Lukamba akabadilisha gia angani. Director Kenny alikuwa anashoot video na yeye ni zao la WCB. Vifaa kila kitu aligewa na WCB, na yeye akaona hamna maslahi ndo anashoot sana video za Harmonize kama mnaona. Akatoka. Ni silaha nzito kama ni jeshi, ni silaha zote ni nzito na zote zimefanya nini? Zimetoka. Tumekuja kuona Mbosso naye kasema anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, kachomoka. Shanaelewa. Lava Lava yetu watu wanamzungumzia kwa engo tofauti tofauti. Lava Lava namfananisha ni kwamba kama ni timu ya mpira au kama ni Simba au ni Yanga, alafu Lava Lava ni mchezaji, lakini unaona kocha hakupangi, yani we hauna impact kwenye timu. Sasa kwa nini ukae hapo
Lava Lava ana impact.
kwenye timu? Ishaelewa. Na sio mimi. Ishaelewa. Na ni msanii pendwa sana wa Sallam SK. Salamu hata tukiwa anasemaga msanii wake anayempenda sana ni nani? Lava Lava. So kwa Lava Lava, kama vyombo vya habari, nyinyi watu wa media waga mnasema kabisa kwamba hana impact na watu walishamuimba kwamba ana gundu, nyota yake haing'ai akiwa Wasafi tofauti na wasanii wengine. So mimi kwa ushauri wangu, na pia nikazungumza kwamba kila msanii pale Wasafi ana timu yake, ana manager wake. So you need humble manager wa kupush kazi zako. Lakini sasa manager wako ni Kado Momo, yeye yuko busy na mpira. Shanaelewa, na udaku kwenye mpira na umbea, vitu vili tofauti. Kwa hiyo ndio kosa la kwa nini Lava Lava ashaini kwa pale, kwa sababu management yake, kwa maana ya manager, hadili na muziki zaidi ya mpira. Ushanaelewa, ni vitu vitu tofauti. So kwa Lava Lava nikaja nikaangalia refresh kama wiki mbili zilizopita.
Mchaga OG pamoja na huyu binti huyu mdogo wakawa na wanamoji DJ wa Lava Lava. Niliona mimi mwenyewe nikiwa home hapa refresh. Yule DJ wa Lava Lava kumbe anapiga masingeli, ana project za singeli na nini. Alikuwa amealikwa pale, kapiga sana, kapiga sana, kapiga sana, baadaye akagiwa mic kama interview, kama guest DJ, yani DJ mwalikwa. Ndo akaanza kupiga story kuhusu Lava. Wewe ni DJ wa Lava Lava, hatuoni Lava Lava toka mwaka jana. Kimya, hatuoni anapost chochote, hajawahi kupost chochote toka mwaka jana, sijui mwezi wa ngapi. Hatuone kapost kwenye Instagram au TikTok, yani yuko kimya. Hatuoni nyimbo mpya, hatuoni video mpya. Kuna nini? Yule DJ wake akajibu, hayo ni maswali ambayo yana majibu kwa Lava Lava mwenyewe. Mimi siwezi kuzungumza, mimi I'm just a DJ. Na wakazungumza pale refresh kwamba sasa hivi Lava Lava ameweka kambi sana wapi? Mombasa. Kwa hiyo kutokuonekana Lava Lava na kutokusikika kwa project yote mpya, kufanya interview, kufanya nini? Lava Lava yuko wapi? Yuko Mombasa. Sasa mimi sijui anafanya nini Mombasa, sijui ana mipango gani. Hili ndo limeibuka la kwamba Lava Lava rasmi hayuko wapi? Hayuko Wasafi.
Wakati kabla hujaendelea hapo, sawa. Baba Levo amezungumza akasema, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu yani Diamond Platnumz alikipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa. Akafanya kila namna ikiwepo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa ni vema ukajitegemee ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine. Na kitu kingine ambacho pia Baba Levo amezungumza eti Lava Lava eti hajadaiwa chochote.
Ya kwanza nimpongeze huyu Mapua. Mimi namuitaga Mapua Baba Levo kwa sababu anapua kama nguruwe. Ameandika maneno mazuri sana. Ya, ameandika maneno mazuri yenye baraka. Sio maneno ya shutuma, sio maneno ya vita. Ni maneno yenye baraka aliyoandika Baba Levo. Kwenda kwa nani? Kwa Lava Lava. Nafikiri atawafurahisha pia na mashabiki wa nani? Wa Lava Lava, nikiwepo mimi mwenyewe ni shabiki wa Lava Lava, hasa ile ngoma yake Go Gaga. Huwa naipenda sana, hata ile sijui nini, bosi sijui nini, Tajiri, huwaga napenda ngoma zake hizo, shanielewa. So ukiachilia maneno ya nani, hajadaiwa chochote, ni yale yale tunayozungumza, si utamdai nini? Sasa mimi ninavyojua Lava Lava mpaka leo anaondoka Wasafi, hii taarifa rasmi, bado mdaiwa, yani Wasafi bado wanamdai. Yani mimi najua kwa video ambazo kashutiwa zote hizo milioni 10 10, video sijui ni ngapi, shanielewa. Nendeni mkahesabu huko Lava Lava ana video ngapi kalipiwa na Wasafi, kwa kama ni milioni 10 10, bado mavazi, bado apartment aliyokuwa anakaa, bado kukopeshwa gari, bado nini, kila kitu. Kaondoka Wasafi kabarikiwa, lakini bado kaondoka Wasafi akiwa mdaiwa. Lakini Wasafi wameamua kufanya nini? Kumwachia tu kwamba maisha yaendelee, isije ikawa kama kwa Harmonize kipindi kile. Kwa hiyo unaona Wasafi wameshajirekebisha kwamba tunavyowabana hawa jamii itatuchukia. Wameshaangalia kwa jicho la tatu. Sababu mnavyojua kabisa wasanii hao wote kwenye zile lebo ni wadaiwa, yani mpaka anamaliza mkataba yani mdaiwa tu kwa asilimia hiyo 20, yani mdaiwa tu. Kwa hiyo hizi betu unamlilizi tu mtu anaondoka zake, unaangalia kipaji kingine. Na sasa hivi hata kwa Wasafi nafikiri wamejifunza kitu gani? Sasa hivi hata madogo wengi hawatamani tena kusaini mkataba wa Wasafi kutoka na hii mitoko. Sio, umeshaelewa? Madogo sasa hivi wengi wanaogopa, sio kama kipindi cha nyuma ukipigiwa tu simu unatakiwa Wasafi unaruka mwanangu, yani unakimbilia, umeshaelewa? Kwa madogo wameshaamka, wameshashtuka kwamba hii mikataba ya jamaa ni mikataba gandamizi, haina win-win situation. Na ndio maana hata ule mshindi wa BSS ule Mkongo kasema mpaka babangu asome nini? Asome mkataba. Japokuwa Diamond alikuwa anamtaka. Na kuna wengi wameogopa, kama wakina Mario walichomoa gia, wakina Jebe walichomoa gia kwamba walikuwa wanamtaka muda mrefu sana Mario, lakini Mario alichomoa.
Mario naye alikuwa anamtaka.
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kutokana na hiyo mikataba, unajua unapofanya kitu baadaye watu, unajua wasanii wao wana siri. Unamfanyia huyu, huyu anatoa story kwa huyu, story kwa huyu. Hata ukiwa promoter tapeli, promoter tu wa kuandaa matamasha hata kama huko mikoani, ukimdhulumu msanii mmoja ujue umeshawagusa wasanii wote.
Sababu ukimdhulumu, mfano msanii fulani akija hapa, bwana kuna jamaa yuko Bukoba, yani huyo sio afai kabisa, sio nini. Mimi huyo jamaa akija kunipigia simu hata simtaki. Kwa hiyo sifa ya upromoter uwe mwaminifu. Na promoter ukiwa mwaminifu ufanikiwe, unaweza tumeelewana mimi milioni 5 na nikakwambia hiyo hela usiwe hata na wasiwasi, mimi nitaikuta. Ushanaelewa? Kuna promoter hadi unamaliza show, kesho bwana utanipa au kaniwekee benki. Na kweli anaenda kufanya nini? Kwa hiyo huyo promoter hata akiniambia namtaka msanii fulani namuunganisha kwa sababu ni nani? Ni trusted person, ni mwaminifu. Ukiwa tapeli tu wasanii wanaambizana wote wanakukataa. Ndio maana mapromota wengi wamekufa kwenye upromota kwa sababu ya utapeli. So na hii issue ya Wasafi inaonyesha kabisa hii picha, kwa nini hao wanakimbia, kwa nini hao wanatoka, na wanatoka na madeni. Hii mikataba sio. Na ndio maana sasa hivi madogo kibao hawana shobo na kukimbilia Wasafi. Na ndio maana sasa hivi Wasafi wanahangaika kupata hata usajili mpya wa wasanii.
Sawa. Hapo tuzungumzie kuhusiana na Lava Lava. Lava Lava kuondoka WCB imekuwa tu kama kawaida, yani kwa sababu tu ni msanii pia ambaye watu walikuwa wanamchukulia kawaida. Nataka kufahamu kwa miaka, nafikiri ni miaka 10, kwa miaka yote ambayo Lava Lava amekuwa chini ya WCB, unahisi kapoteza muda au kuna kitu kakipata?
Wasafi kakipata, kapata umaarufu. Hakuna mtu asiyemjua Lava Lava. Naweza nikasema East Africa. Alikuwa hajulikani. Watanzania wote wanamjua Lava Lava. Kenya wanamjua Lava Lava. Ndio maana hata sasa hivi yuko Mombasa wanamjua. Ukiandaa Lava Lava yuko Mombasa, hata sasa hivi iandaliwe show, kuna sehemu moja Mombasa inaitwa Malindi, huko wanakaaga wazungu huko. Watu watajaa. Iandaliwe show Likoni Mombasa, watu watajaa. Iandaliwe show Mtwapa Mombasa, hiyo yote nakutajia. Watu wanafanya nini? Ukumbi wote ikiandaliwa show Mombasa, Lava Lava anapata watu. Ndio maana nafikiri yuko kula anapiga nini? Anapiga show. Ikiandaliwa show Nairobi atapata watu. Ushanaelewa? Kwa hiyo faida aliyoipata kwa WCB amejulikana.
Yaani ni kujulikana tu.
Yes, ni msanii.
Hiyo ndio ambayo unaiona ni kwa faida kubwa kwa Lava Lava.
Ya, lakini sio maslahi kiuchumi. Lakini mziki wake unajulikana na yeye ni maarufu, ni star East Africa hii wanamjua. Ushanaelewa vizuri. Lakini Wasafi kwa show alizopiga wamerudisha, wamepata pesa yao, lakini bado Lava Lava ni mdaiwa. Ushanaelewa? Kwa hiyo faida aliyoipata ni kupata umaarufu, lakini mziki wake haujaenda viral kiwango kinachotakiwa kama akina Mbosso, akina Zuchu, akina Rayvanny, akina Harmonize na kadhalika. Ushanaelewa? Yeye watu wengi wanasema ana nyota ya punda. Unajua?
Sasa umezungumza kitu ukasema WCB kusambaratika, ulishawaambia kitambo na ikaanza kutokea hivyo na imekuwa hivyo. Kuna tetesi ambazo zilisambaa na tushawahi kuzungumza kwa Aslay kwenda WCB na zilikuwa kubwa sana kwa sababu yeye pia alizungumzia akasema kama inawezekana labda kuna biashara na vitu kama hivyo, labda wanaweza wakafanya mazungumzo. Unahisi ili WCB irudi kwenye ile peak ambayo watu walikuwa wanatamani kuwepo pale, wanatakiwa sasa labda kuweka dau zito kumchukua msanii kama Aslay ambaye yupo kwenye demand kubwa na mashabiki wengi wanatamani kumuona Aslay akifanya kama alivyokuwa anafanya zamani?
Na ni kweli watu wengi sana katika wa madogo, watu wengi wanatamani kumuona Aslay, na sio tu mashabiki, sio wapenzi wa Bongo Flava. Hata sisi wasanii tunaumia kumuona Aslay yuko pale. Sababu najua Aslay kazulumiwa sana akiwa Yamoto Band, kufanyishwa kampeni nchi nzima, afu unakuja unaambulia milioni 2 unazungushwa kwenye kampeni, which is bad. Dogo kulalamika, watu wakaanza kumzima kimziki, which is bad. Hizo ni roho za kishetani. Tufikie hatua Tanzania tupendane. Wewe ni promoter, angalia huyu dogo anahitaji maisha. Sisi wasanii wa Tanzania 99.9% tumetoka poor family, familia maskini. Mimi ninavyopata hela ya show, mamangu ananisikilizia hapo Kisesa Mwanza, Maria ananisikilizia, Wila ananisikilizia. Wasanii wote Tanzania tumetoka familia maskini. Ni wachache sana wametoka tu hizi familia tena hizi za kawaida ambazo mtoto unaweza ukampeleka international school. Hata mimi watoto wangu wameenda international school. Kwa hiyo sio mtoto wako kusoma international school wewe ndio tajiri. Kwa hiyo ni maisha tu ya kati hapa. Lakini hakuna msanii tunaweza tukasema hapa Tanzania katoka familia ya kitajiri kama alivyo akina Prezzo, kama akina Davido. Sasa unapomgandamiza msanii kwenye milioni 100 unampa milioni 2, wewe ni shetani kabisa.
Alafu hizo pesa haziwezi kusaidia kitu chochote, na ndio maana mnaumwa miaka na miaka, mnazunguka South Africa mahospitali makubwa, mnaenda India, si mnaenda Ujerumani, mnaenda wapi, hamponi, mnajinyea kitandani kila siku sababu ya pesa ya dhuluma. Mbona hiyo pesa ikusaidie kupona? Mwisho wa siku unarudi Tanzania, unakuja unakufa hapa, tunakuzika kwa aibu. Kuwa na kiasi, kuwa na roho nzuri. Pesa si ndio sio kila kitu. Angalia na mwenzako anaishi furaha, anataka furaha, anataka upendo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kifo cha Aslay kwenye mziki sio kwamba hana kipaji, hata sasa hivi bado ni mkali. Na sio Aslay, kuna wengi tu madogo, kuna kina Baraka the Prince ni wakali, lakini wamegandamizwa kwa sababu wanataka maslahi. Na ndio maana mziki wa Tanzania huwezi kwenda international kwa sababu tuna music politics. Hawasikike hawasikike kwa sababu ya roho mbaya. Wasanii wa Singeli wanapiga show, wanatoka majasho, wanaumia, unampa 100,000, unampa 200,000, which is bad. Ndio maana hatuwezi kugusa international. Mziki unahitaji investment kubwa. Nigeria wameinvest, ukisikia tu dogo katoka leo wa Nigeria, angalia yale mavideo ni milioni ngapi video moja. Na ndio maana wana compete mpaka na wa Marekani. Angalia South Africa walivyowekeza. Ndio maana wanashindana na Marekani. Sisi lini msanii unamlipa 200,000, 500,000, 500,000? Atashoot, atacompete vipi? Investment. Na ndio maana tukija hata kwenye mpira Tanzania, wachezaji wa Tanzania, ligi ya Tanzania imekuwa sasa hivi kwenye top 5, ni namba 5 kwenye ligi ya Afrika. Ni kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Kina Pacome, kina Sakho, wakina Aziz Ki, wale wote kule kwao Ghana si wapi, wamelelewa kwenye vyuo, kwenye academy. Manake waliwekeza toka watoto wanasoma mpaka walipo hapo. Na ndio maana ligi imekuwa bora kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Lakini tungeendelea na wachezaji wapa, mchezaji shingo ilishakomaa, miguu ilishakomaa, ni mwaka mmoja tu chali. Hatuwezi kupeleka wachezaji wa Tanzania wakacheza Uingereza wala Spain sababu hatujawekeza huku chini. Kila kitu kinahitaji investment. Kwenye ngumi unaona mwaka mmoja tu bondia kapotea kwa sababu hakuna nani jimu za ngumi, hakuna riadha hivyo hivyo. Na kwenye muziki the same. Na ndio basi tunatapatapa tu kugusa hapa na hapa music, kila kitu ni politics.
Mimi nakuelewa.
Umeelewa vizuri?
Sawa, wakati kabla.